Hello viewers, welcome back to my channel. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Good evening, good morning, good afternoon, good evening. You see now the chicks has grown up. As you can see, they can jump to the basins of food. I have already removed the gazettes and magazines, and now I have put the food on top of the bricks. Because I have put the basins of food on top of the bricks, that's why you can see they are jumping on top of the basins and they are eating comfortably. You can see the floor. The floor is very neat. The floor is very neat. Unaweza ukawaona sasa wameshakuwa, wanaweza hata kuruka. Unaona maji wanapanda juu wanakunywa, unaona chakula wanapanda juu wanakula. Na kwa hapo sasa hawawezi kuweka hayo malanda ndani ya chakula. Chakula kitaendelea kuwa smart. Unaona chakula hiki kiko smart kabisa. Unaona hiki chakula kiko smart kabisa. Lengo hapa ni kukuonyesha kwamba ukishatoa magazeti unaweza ukaendelea kuwalishia kwenye mabeseni endapo wewe mwenyewe utakuwa creative. Ukishakuwa creative unaweza ukaendelea kuwalishia kwenye beseni. Sasa kwa mtindo huu kila mmoja anakula kwa bidii bila kubugudhiwa, kuliko kuzunguka kale kaduara kamoja kadogo. Kwa hiyo hapa kila mmoja anatumbukia, anakula, akishiba, anapumzika hapo, anaendelea na safari. Na wanajisikia furaha sana kutembea kwenye hii makapi. Wanajisikia furaha sana kutembea kwenye hii makapi, yaani malanda au sodas, wengine wanaita saddles, sodas sijui. You understand? Kwa hiyo sasa wetu ndo hawa wanaendelea, wako very busy na chakula. Unaweza ukawaona na unaweza ukaona saizi wamekua, maana hata ukiangalia hivi unaona kabisa hey, vikubwa vinakuwa, alafu vyote vina afya. Hakuna hata mmoja ambaye ni mnyonge, hakuna hata mmoja ambaye anasumbua. Wote unawaona wanachangamka kabisa na kila mmoja yuko busy. Unayemwona amelala chini, maana yake amekimbilia chakula for the first time tulipokuwa tumeweka, amekula kashiba, ndo sasa kando kanywa maji afu kalala chini kapumzika. Kwa hiyo hawa bwana ndio Sasso wetu, wanaenda sasa wiki ya pili, kesho wanaanza wiki ya pili, na baada ya hapo mambo mswano, tunasubiria broiler. Broiler bado ni kitendawili na wala hatujui lini tutapata, lakini broiler tutapokea broiler 200 mwezi wa 9 kutokana na foleni ya wateja kwenye kampuni. Kwa hiyo tutapokea mwezi wa 9 na broiler hatujui, maybe next week, hatuna uhakika, lakini tupo kwenye queue, tupo kwenye foleni. Understand? Hapo sasa tulishatoa maji yale ya chanjo na tumewawekea plain water again. We have removed those feeders that contains vaccine and we have gone to hide it over there. Then we have washed the feeders and put the clean water, plain clean water with no vitamins, no antibiotic. As you can see, water is very free. In chemistry, they say water has no color, is colorless. Now water is very free, no any medicine. Understand bwana? Kwa hiyo ndo kama hivyo, watoto wanaendelea kucheza, kuenjoy, kufurahia maisha na mambo yanakwenda kama hivi. Unaona chumba kilivyokuwa kisafi, yaani wewe mwenyewe una enjoy, upate hata shida, wewe mwenyewe una enjoy, upate hata mushkeli. Nimeulizwa maswali mengi, wengine wananiuliza au vifaranga wako Hawaoni unawakingaje na baridi, lakini wengine wanauliza au vifaranga wanakula chakula kwa kiasi gani? Kiukweli mimi siwapimii vifaranga. Kama unavyoona nimejaza hizo feeder zao, nimejaza hizo feeder zao, then wakimaliza mimi natia tu bila kipimo. Kwa muda wa miezi 2 wanakula bila kipimo. Mwezi wa tatu wanaanza kula mchana mpaka jioni basi. And I was not right when I was explaining about water. Water, the containers with water, we call them drinkers, and the basins with food, we call them feeders. So mistakenly I said that is feeders, but not feeders, is drinkers. So we send away those vaccine water and we washed our drinkers and put clean water for the chicks. As you can see now, they are drinking pure clean water. Jamani, ni wakubwa, si mnawaona? Ni wakubwa, si mnawaona? Si mnawaona? Kwanza mnaona wanavyokimbia kimbia. Sasa kwa ajili ya mazoezi, kuna wakati wakishiba sana na wanyang'anya haya maji, nanyang'anya vyakula, na watoa, natoa kila kitu, na waacha tu plain. Wanacheza humu ndani, wanaruka sarakasi humu ndani mpaka utapenda kuangalia kutwa nzima. So there is a time when I remove all feeders and drinkers and left them with empty cage in order to make jog to practice jogging in order to practice their bodies, to make their body stable, strong and exercise. So we are going to remove these feeders and drinkers maybe the day after tomorrow. After giving them food, they have already eaten and satisfied. We remove feeders and drinkers in order to give them chance to play, to exercise their bodies. Hapo ndo utawaona jinsi ambavyo wanachangamka. Kuna wakati ambao tutakuwa tunatoa vyakula, tunatoa na maji ili kuwapa nafasi tu waweze kufanya mazoezi, kucheza, kuruka. Utaona anakimbia kutoka mwanzo mpaka mwisho riadha, kama alivyokuwa anakimbia Buhari, rais wa Nigeria. Buhari, Buhari! Wenzake wanaenda njia hii, wanapokezana vijiti, yeye anarudi nyuma. Ndivyo wanapotoka mbio hawa jamaa. Kwa hiyo just this for this evening, I wanted to show you. Wengine wanalala, but now I want to surprise you. Surprise. Nakwenda kutoa hii taa, ninapeleka upande wa pili. This side I have Kiswahili chicks. Have you seen this? These are Kiswahili chicks. I have taken them from their mothers. One mother has delivered this nine chicks. So I have collected them so that I can keep myself, and I have already put new eggs to that mother, and it is going on to incubate another eggs for the second time. I removed this soon, I replaced another eggs. So this I will take care of this until they grow up. Wanakula kama wanavyokula vifaranga wengine. Ni mama ametotoa, nimemnyang'anya nikamwekea mayai mengine tena. Kwa hiyo ametotoa kuku, sasa nimemwekea mayai ya kanga. Akishatotoa ndo nampumzisha. Yeah. Ndo hivyo bwana, maisha yanavyoenda. Akili mkichwa, akili mkichwa, wajemeni, akili mkichwa. Understand? Kwa hiyo na tuko tunawaandalia moto sasa, ili wapate lile joto ambalo walitakiwa kulipata kwa mama zao, sababu sisi ndo mama zao. Kwa hiyo tunawakolezea moto sasa.
Yeah, nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Nilikuwa tu nataka niwaonyeshe namna tunavyofanya na chakula kiwe safi na salama. Sinaona wamekula, wameshiba, wamekiacha chakula hiki. Na wengine wameenda kulala kule, na wengine wanalala humo humo. Understand? Let me test them. Unaona chakula hiki kisafi kabisa hiki, hakina hata shida. Unaona? You see? No problem with the food. Until today, still zero days. Till today, still zero, zero days. Hakuna kufa kuku hapa wala kifaranga. Hakuna kufa kuku wala kifaranga. Kesho asubuhi tutaendelea na vitamin, huku tukiendelea kuwachunguza. Sasa kwenye floor kama hii, kuku akijisaidia unaona kinyesi chake. Umeona hiki kinyesi? Kinyesi kimekiona hiki kinyesi kikavu kabisa hiki. Sasa kuku anatakiwa na kinyesi kikavu hivi, hata kikichanganyika rangi lakini kikavu, sio cha kuharisha. Si unakiona? Kikavu hivi. Huyo kuku ni salama sana. Lakini ukiona anaharisha pre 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 kama bata, ujue kuna shida. Kwa hiyo tutakuwa tunachunguza tu vinyesi na kuangalia uchangamfu wao kama kuna shida. We, kaangalie mboga ile pale. Yuwi. Hey. Imeipua. My God. Imeungua. My God. Ehe, haya. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Mambo yanaendelea jamani, huku tunapika, huku tunatafuta huku tunafuga, mambo ni shida. Nawapenda sana, wacha nikaangalie pishi langu. I love you my people.